Hafiki. Muda unazidi kwenda. Au Abdul amenifanyia uhuni huyo? Mbona umekuja mwenyewe? Keni yuko wapi?
Hayupo nyumbani. Kwa hiyo nenda kwako, akija nitakwambia.
Una masiara Abduli, hayo sio makubaliano yetu.
Makubaliano yapi? Kwani mimi nawe tuna makubaliano?
Kwa hiyo umeniingiza mjini sio? Na kuheshimu Abduli, usinifanye nikakuvunjia heshima.
Haya, vunja hiyo heshima basi.
Na lini? Niambie tu leo, maana nishakuzoea wewe huwaga ni mtu wa dharau na kejeli.
Hapana Diana, mimi sina dharau wala kejeli, lakini kuna wakati sijui kwa nini huwa hampendi kwamba ukweli. Hivi ni kwa nini?
Nilikuwa muwazi kwako, najikuta namsaliti Keni, lakini niko na mapenzi na watu wengine.
Pole Diana, naomba nikuelewe. Sawa, ulikuwa unaelekea wapi saa hizi?
Nilikuwa naenda nyumbani kwangu kupumzika.
Sawa, naweza nikakupa kampani kama hautojali. Diana, mimi ni mtu mzuri, usinihofie tafadhali.
Kwa tutaenda nyumbani au tutaendelea kuganda hapa? Maana sikuelewi.
Nimechukia sana. Kwa nini unapenda kunifuatilia fuatilia?
Yaani huna hata uoga. Nimekufumania alafu unaongea maneno hayo.
Ulitaka niongee maneno gani? Mimi kulambana lambana mimi siwezi kabisa.
Kwa hiyo unaona sawa ulichokifanya.
Nifanye nini? Sasa umenikuta nje. Umenikuta ndani?
Kwa hiyo unaona sawa, si ndio?
Hivi nikuulize. Siku ile ya birthday ulimtongoza binti mdogo mdogo. Uliona sawa tu.
Unalipiza kisasi. Hivi maisha haya mpaka lini?
Ukimwaga ugali, mimi namwaga mboga.
Au sio?
Hey, papo kwa papo.
Sitaki tena
Keni, niambie. Shukrani ya nini tena ndugu yangu, sielewi. Hello? Ina maana Keni kajua. Balaa sasa. Na alivyokuwa akiniamini. Sorry, na shida kuonana na Keni.
Wewe ni nani?
Naitwa Cham, ni rafiki yake wa karibu sana.
Nimelikumbuka jina lako. Mbona ukamfanyia vile sasa?
Nimefanya vipi? Mbona sikuelewi mdogo wangu?
Najua na kanieleza kila kitu. Kwa hiyo huna haja kunificha.
Naomba niongee naye.
Hayupo na hataki kuonana na mtu yote kwa sasa. Akili yake haipo sawa kabisa.
Amekuja Chamu hapa, anataka kuongea na wewe.
Umemjibu nini? Nimempa makavu tu.
Ah, nimempa makavu tu ameondoka zake. Alafu Diana naye amenipa 50,000 yake na nimeila.
Safi, basi baadaye tuonane.
Na poa.
Kujua nitamwangaliaje mimi usoni. Yaani ash yale yale amerudi kwangu, ushaipoteza uaminifu kwake. Shusha mikono na nyanyuka unaondoka.
Bro, wewe tangulia tu. Mimi kuna misha hapa nataka kufanya.
Mishe gani tena na limi? Hebu twenzetu bwana.
Sikiza mwenye. Wewe nenda. Tukionana baadaye nitakuelezea.
Sawa, na kuhusu jambo lako inakuwaje?
Sikia bro. Wewe msikilize alafu utanipa mrejesho. Lakini kusema ukweli, Selina amenitoka kabisa.
Okay, basi sawa, mimi nitaongea naye, kitakachojiri nitakufahamisha.
Sawa. Mimi bado nipo kipande hiki.
Poa basi. Mimi break ya kwanza ngoja nianze kwa Selina.
Lakini hujaniambia kilichojiri huko.
Ah. Haelezeki na limi. Ngoja nionane na Selina afu tutaongea.
Basi fresh yana no.
Hivyo unataka kuniletea shida sio? Mbona unielewi wewe bikizee?
Makubwa haya. Yaani leo nimekuwa bibi kizee.
Wewe unajionaje kwani? Mtu gani ambaye uelewi wala usikii chochote? Pale mchana umeona chupu chupu ya nikute, bado unarudi tena hapo unafuata nini?
Kipenda choroho chana. Mimi nakupenda na huwezi kuzuia hicho.
Kipenda choroo chamu. Sasa hapo umefuata nini kwa mfano ndugu yangu?
Kwani hujui nimefuata nini? Au unajizima data? 200,000 hizo. Kazi kwako. Raundi 10 hizo. Hapo si fresh?
Kwa hiyo 200,000 yako hapa ni cha kuku tu, kwa sababu nina wasiwasi sana na usalama wangu.
Subutu. Pesa nimekopa kwa riba ya 25%. Nataka unipe raha hadi niseme basi. Mambo ya chakuku. Mpe mnali, sio mimi.
Una bahati sina kodi, la sivyo ningerudisha pesa zako.
Acha mambo mengi. Njoo tupeane raha huko.
Anko vipi? Mbona na kisu tena? Sikuelewi ujue. Kuna shida?
Amina ananifanya mimi mjinga ujue. Alafu hata kama ananihudumia ila sipendi hizi dharau zake.
Ujue sijakwambia chochote. Mchana nilimfuma na dogo wake, nikampa onyo kali, lakini karudia tena.
Kwa hiyo unataka kuniambia ameenda kwa huyo dogo wake, si ndio?
Wewe acha tu ndugu yangu. Yaani ukweli ninajuta kuoa mwanamke anayetaka ujana akiwa mzee.
Kwa hiyo unataka kuniambia yupo ndani au?
Kiukweli nasikia hasira sana. Yaani hata nikiua ni fresh tu. Hizi dharau.
Sikiza mwenye. Kumbuka ushauri wangu kwanza, sawa? Katika hilo unatakiwa ukapumzike kwanza. Alafu mimi nitajua jinsi gani kumalizana nalo. Umenielewa?
Yaani huyu mzee ana tamaa sana. Na anafanya haya yote kwa sababu anajua mimi namtegemea. Ila kuna siku atanikumbuka.
Mbona kama hujafurahia tendo mwenzetu?
Ni kweli sijafurahia kabisa Tendo. Wewe ni umri wa bibi yangu. Unaniharibia kabisa uvulana wangu.
Mtoto unalana wewe? Nikuharibie vipi uvulana wako? Eh? Ulivyochuja hivyo leo kweli? Uniambia kweli nimekuharibia uvulana wako?
Mimi na wewe nani kachuja? Ushaanza jeuri zako sio? Au kwa sababu umeshapata ulichokitaka?
Mimi na wewe nani ameanza? Kama nimekulazimisha hivi ndio maana sijaenjoy kabisa.
Sasa umri huo unaenjoy nini? Unajua bora mnali kuliko wewe.
Chamu, hiyo dharau hiyo.
Nakwambia ukweli sio dharau. Tatizo lako kuambia ukweli hautaki. Aya, naomba uondoke. Sitaki mabalaa sasa hivi.
Kwenda saizi ni uongo. Mimi bado kabisa bado nahitaji raha.
Umejiuliza ni kwa nini nimealika watu wachache?
Mimi house party huwa sizipendi my love. Unazikazania tu, lakini sio idea nzuri kiukweli.
Kuna wakati natakiwa tu have fun. Nimewakosea watu wengi sana mwaka jana. Kwa hiyo nimetumia fursa hii kuwa nao karibu ili niwaombe radhi.
Sioni kama kuna haja Ken. Ila haya, acha mimi niwe bendera tu.
Yeah. Inabidi ufuate masharti yangu tu. Hauna namna.
Lakini naomba kukuuliza Ken.
Niulize, usiwe na shaka.
Sioni dalili ya wewe kunioa na tulishasahihisha makosa yetu. Sasa kwa nini unatabasamu na nimekuuliza swali la msingi?
Diana, sioni nikikuoa leo wala kesho.
Nahisi sikufurahia kuwa mahala hapa.
Sasa kwa nini tusingebaki nyumbani?
Acha lawama na sitaki maswali.
Yaani wewe huna jema. Hasa nani kakulaumu hapa?
Sitaki kelele zako. Tutavurugana sasa hivi. Sasa unaenda wapi?
Sitaki uniletee kwa kisilani chako. Naenda msalani.
Una shida gani? Mbona umefura hivyo?
Unajua house party nyingine sioni kabisa umuhimu wake.
Au kwa kuwa ni kwa jamaa aliyosababisha mwaka jana pati yako ikafa?
Ningejua nisingekuja. Yaani Diana,
Kaza moyo na limi. Ila jamaa dhumuni lake ni zuri sana.
natamani kuondoka. Maana nahisi kuna balaa litakuja mbele yangu.
Kwa nini unasema hivyo? Kuna baya umefanya?
Naye ya siri.
Nakusubiri umalize kulia twende sebuleni kwa wageni.
Lakini unanitesa sana Keni. Najua nilikukosea, lakini hutaki kunifanyia hivi.
Nani anakuadhibu? Diana, mimi sina mapenzi katika moyo wangu. Naishi na wewe kwa mazoea tu. Lakini kuhusu mapenzi sina kabisa.
Lakini nilishakuomba msamaha na mambo yote yameshaisha. Lakini kwa nini unanifanyia hivi?
Nina kovu lisilofutika katika moyo wangu. Nilikubali tu kukusamehe, sikuwa na jinsi.
Kwa hiyo maisha yataishia hadi lini? Rudisha moyo wako nyuma Keni.
Takudanganya Diana. Mimi na wewe tutaishi maisha ya furaha tukiwa mbele za watu tu. Lakini mimi na wewe, haya ndio yatakuwa maisha yetu. Tusubiri miujiza. Labda huenda moyo wangu ukabadilika baadaye.
Sitaki kwenda huko, niache nilale ndani.
Unasemaje wewe? Yaani wewe ubaki chumbani mimi niende sebuleni mwenyewe, si ndio?
Kuna haja gani ya kukaa na wewe na tuna pretend haya maisha?
Diana. Diana, usinivuruge. Naomba twende, kuna wageni sebuleni.
Najiona mjinga kukaa na wewe miaka yote hii. Najua nilikosea, lakini hutaki kuishi na mimi hivi.
Diana, sitaki mahubiri yako. Siyataki hayo. Tuko koridoni hapa na wageni wanatusikiliza hizi kelele zetu. Aya, naomba twende sasa hivi. Sitaki kukupiga. Naomba twende. Na sitojali kuna nani wala nani.
Nipige. Nimeshazoea kupigwa na wewe. Nipige.
Hivi kwa nini hampende kutulia kwenye ndoa zenu? Umepata mwanamke mzuri alafu unataka kumchanganya.
Nikwambia kitu anko. Yaani mimi toka Selina nivuruge, sina imani na mwanamke yoyote kwanza sasa hivi.
Sasa kwa nini unaishi nao? Uone kama unawaathiri kisaikolojia?
Watajua wenyewe. Kusema ukweli mimi sasa hivi sijali chochote kile.
Nitasema nini? Mimi yangu macho.
Hivi mbona unadharau sana? Sasa ndio nini muda wote umeniacha mwenyewe ndani? Sasa unaniangalia hivyo ndio nini? Sikiza nikwambie, hii safari wewe ndio ulitaka. Kama ulikuwa hutaki bora tungebaki nyumbani kuliko kuja kudhalilishana hapa.
Kazi unayo ndugu yangu.
Tena nashukuru Mungu tupo kwa watu. La sivyo ningemtimba timba hapa hapa.
Badilisha mfumo wa maisha kati yako na Diana brother.
Umetusikia sio?
Ndiyo. Usimtese kihisia. Mwache ende zake.
Siwezi kumwacha aende. Unajua moyo wangu ni wa visasi sana. Diana ameniumiza sana. Najua ananipenda na hawezi kuniacha.
Kwa hiyo unatumia upendo wake kwako kama fimbo, sio?
Nataka tugawane maumivu.
Ila unajua nini? Leo utapata aibu sana kama utakuwa na sebuleni. Watu wanaweza kuhisi kitu.
Fanya kama kawaida yako. Nimebakiza matukio matatu tu takatifu. Hapo ndo nahisi moyo wangu utakuwa umemalizana naye.
Sawa. Ila bro, ile ni ya mwisho.
Poa.
Niacheni mwenyewe, nataka kukaa peke yangu.
Diana, inabidi tumzoee Keni. Kwa nini kila siku nikwambie jambo moja?
Ananifanyia kusudi. Keni anajua nini anafanya Abduli.
Nisamee mpenzi wangu. Kuna wakati najikuta tu nafanya mambo, lakini kiukweli inakuwa sio mimi kabisa.
Msamehe. Kumbuka mmeita watu ili muombane misamaha hapa na pale. Please shemeji yangu, naomba msamehe.
Samahani mke wangu, nimekukosea. Akili yangu haiko sawa kabisa. Please, nisamee mpenzi wangu.
Anko, mimi siwezi tena kuendelea kukaa hapa. Please tuondoke.
Tumia busara Nalimi. Tungemsikiliza kwanza Ken anataka kusema nini.
Hapana, moyo wangu umeshakuwa mzito sana. Sioni kama nitamaliza salama na Wema. Ameshanitibua anko.
Nenda kamchukua Wema tuondoke.
Huo jini kisirani ndo alionitibua, atakuja tu na daladala.
Ana hasira za karibu sana kijana.
Naomba leo iwe mwanzo na mwisho. Mimi nitatoka kwa heshima tu.
Nisamee mke wangu. Na kuahidi leo ndio itakuwa mara ya kwanza na ya mwisho. Nisamee na kuahidi.
Sawa Abduli, nimekuelewa, natoka. Lakini kaka yako aache kejeli zake na dharau. Sio kwa sababu nampenda ndo anifanyie hivi. Sio vizuri kabisa.
Yameisha jamani. Nimeshaomba radhi. Ash.
Mimi nasema tu, maana kila siku unafanya yale yale.
Yaishe basi shemeji. Ameshakuelewa.
Sawa, kuja basi ninawe uso.
Tungeondoka sasa, maana muda ushakuwa sio rafiki tena.
Tuondoke? Twende wapi anko? Maana hata tulilolifuata bado hatujalifanikisha.
Anko, Nalimi ameshaondoka tayari na haya mazingira yameshakuwa sio usiku.
Si unaona mjomba? Yaani si unaona anko wako alivyokuwa na dharau? Watu tumekuja wote afu mtu anakuacha. Kama sio hiyo adabu mbaya kitu gani? Eh? Huu ni Uswahili. Jamani, kipenzi. Kweli milima ikutani jamani.
Karibu.
Asante kipenzi.
Baby, huyu ni cousin wangu anaitwa Wema.
Oh, karibu sana shemeji.
Asante. Hata hivyo nimekuja na mume wangu, ila tayari ameshatangulia.